Naomba sasa nichukue fursa hii kuwasilisha azimio la mabadiliko ya kanuni za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 155 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge ili Bunge lako tukufu lijadili na kupitisha azimio la kufanya mabadiliko ya kanuni yanayopendekezwa na Kamati ya Kudumu ya Kanuni za Bunge kwa kadri itakavyoona inafaa. Azimio la Bunge la kufanya mabadiliko ya kanuni za kudumu za Bunge. Kwa kuwa changamoto za mara kwa mara za matumizi ya kanuni za Bunge zimekuwa zikijitokeza pamoja na vitendo vya baadhi ya wabunge vya ukiukwaji wa kanuni, hivyo kuhitaji kuwekewa utaratibu wa kikanuni, na kwa kuwa Kamati ya Kanuni za Bunge ilikutana kujadili na kuandaa mapendekezo kwa lengo la kufanya marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, na kwa kuwa mabadiliko yanayopendekezwa yanalenga kuboresha uendeshaji wa shughuli za Bunge kwa kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa shughuli za Bunge, na kwa kuwa kanuni nyingi bado zina maudhui thabiti na yanayojitosheleza isipokuwa maeneo machache ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na kuboreshwa na machache mengine yanahitaji maboresho ya kiuandishi, na kwa kuwa mabadiliko yanayopendekezwa yataingizwa katika kanuni za kudumu za Bunge ili kuanza kutumika katika Bunge la 12, na kwa kuwa kanuni ya 155 fasili ya kwanza inatoa madaraka kwa Bunge kufanya mabadiliko ya kanuni za Bunge, na kwa kuwa kanuni ya 155 fasili ya kwanza inaitaka Kamati ya Kanuni za Bunge kuandaa na kuwasilisha bungeni mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni za Bunge, na kwa kuwa Kamati ya Kanuni imeandaa mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni, na kwa kuwa kanuni ya 155 fasili ya pili inataka mapendekezo hayo yawasilishwe bungeni kwa azimio na Naibu Spika, nimewasilisha mapendekezo ya mabadiliko hayo kwa niaba ya Kamati ya Kudumu ya Kanuni za Bunge. Kwa hiyo basi, kwa kuzingatia manufaa yatakayopatikana kutokana na mabadiliko yanayopendekezwa, Bunge linaazimia kwamba linakubali na kupitisha mapendekezo ya kufanya mabadiliko katika kanuni za kudumu za Bunge kama yalivyowasilishwa kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 155 fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hoja.